A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwanza kabisa tukuombeni radhi watazamaji wetu, wasikilizaji wetu, nyote kwa ujumla tunakuombeni radhi kwa kukuchelewesheni masiku takriban kama ndani labda ya wiki hivi nafikiri hatujakuleteeni darasa lolote. Kwa hiyo mtuwie radhi, lakini hii yote ni kwa sababu ya sababu zilizokuwa chini ya uwezo wetu. Sisi ni binadamu, alkamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanadamu hatujakamilika, tuna madhaifu mengi, tuna makosa mengi. Kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe pale ambapo tunapokuwa tunakosea, na atuendelee kutupongeza na aendelee kutupa ari pale ambapo tunapokuwa tumepatia. Sasa insha Allah katika siku hii ya leo tunakwenda kuanza darsa jipya ambalo darsa hili litakuwa ni darsa la huruful hijaiya. Alhuruful hijaiya. Na hizi hurufu hijaiya ziko nafikiri ni 28. Ni zipi hizo hurufu hijaiya? Wama hurufu hijaiya? Ni zipi herufi za hijaiya? Herufi za hijaiya ni kuanzia alifu mpaka ye, yani tukiwa tuna maana alif, b, t, th, jim mpaka kufika ye. Hizi ndizo tunaita hurufu hijaiya. Na herufi hizi ndugu zangu, nataka niwafahamishe ya kwamba zina siri kubwa katika utendaji na katika dua. Zina siri katika dua herufi hizi, na naomba ifahamike wazi ya kwamba hata Mtume pia ametueleza kwamba yoyote atakayeweza kusoma herufi moja katika herufi za Qur'ani basi atakuwa anapata thawabu 10, yani 1 kwa 10. Kwa hiyo basi ukisoma herufi moja utapata thawabu 10. Ndio maana tukahimizwa sana tusome Qur'ani. Tusome Qur'ani, na Mtume akawasifu sana wenye kuisoma Qur'ani na wenye kuisomesha Qur'ani. Man ta'allama al-Qur'an, Mtume anasema yoyote atakayejifunza Qur'ani wa 'allamahu, na kisha akaifundisha hiyo Qur'ani kwa ndugu zake, basi mtu huyu atakuwa na daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ina siri kubwa, lakini siri yake yote ya Qur'ani imejifungamana katika kitu kinachoitwa hurufu al-hijaiya, herufi hizi za hijaiya. Sasa basi, kwa hiyo leo tunakwenda kuanza darasa jipya la hurufu za hijaiya, na herufi hizi ni alif mpaka ye, na siku ya leo tutakwenda kuizungumzia herufi ya kwanza ambayo ni alifu, na hii tutaeleza siri yake na kazi zake ili mradi watu wapate kuitumia. Na naomba nikuelezeni ya kwamba mimi binafsi huwa napenda sana kuzungumza vile vitu ambavyo ni simple, yani maudhui zangu ninazopenda kufundisha napenda kutafuta vile vitu vyepesi, kwa sababu najua katika ulimwengu waliosoma dini ni wachache zaidi kuliko ambao hawajasoma dini. Sasa tukielekeza vitu ambavyo vimekaa kisomi zaidi, kuna watu wachache sana wanaofaidika, lakini wengi wao hawafaidiki. Wengi wao wanaishia kupata tabu na kutamani lau tungesoma, lau tungesoma, lakini haiwezekani kila mtu awe kasoma. Lazima wapatikane wasomi na wapatikane wale ambao wanakuwa hawajasoma, na ndivyo ilivyo. Kuna kuwa na madaktari na kuna wanaotibiwa na madaktari, ndivyo ilivyo katika dunia. Kuna wakulima na kuna wanaopata mazao kwa wakulima. Yaani kila sampuli lazima wapatikane watu wahusika wa vitu hivyo. Sasa katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, tunakwenda kujifunza leo hii neno alif. Tunakwenda kulitambua neno alif. Tunajifunza alif, hii herufi alif ina faida gani kwa jamii? Herufi alif.
Hebu naomba tufuatane pamoja, tusikilizane vizuri, tuende tukajifunze hii alif siri yake. Ama yoyote katika watu, yoyote atakayeweza kuitumia hii alifu afahamu ya kwamba kwanza kabisa atakwenda kutengeneza raha kwa mabosi wake. Yaani kama una mabosi, viongozi wako, na maanisha unafanya kazi sehemu, wale viongozi wako wale unataka wazidishe mapenzi na mahaba, basi wala usipate tabu, usiende kwa waganga, usiende si wapi wapi, we tumia alifu tu, utaweza kuwapiga, kuwakamata au viongozi wako. Hapa tukiwa tuna maana kiongozi kama vile sultani, mfalme, kiongozi yoyote mkubwa, basi utaweza kumkamata kwa kutumia alifu. Akupende, akujali, akuthamini, utamkamata. Tena viongozi hao watavutika sana kwako, na sio viongozi tu peke yake, hata ndugu zako katika mtaa wako, ndugu zako uliozaliwa nao, na vile vile ndugu jamaa na marafiki watakupenda, watakuthamini, watakujali. Kazini kwako, sehemu ambapo unapofanyia kazi, hao wafanyakazi wenzako watakuthamini, watakujali, na mabosi zako watakuthamini, watakujali. Katika kampuni unayofanyia kazi watakuthamini, watakujali. Kama wewe ni mwanasiasa, basi wale wapiga kura wako watakuthamini na kukujali. Kama wewe ni mfanyabiashara, basi wateja wako watakuthamini na kukujali. Kama wewe unafanya kazi kampuni fulani, basi wale mabosi zako watakuthamini na kukujali. Kama wewe ni mfanyakazi wa kiserikali, basi wale wakubwa zako watakuthamini na kukujali. Lakini yote hii ni kwa sababu ya alifu tu peke yake, ambaye ndiyo herufi ya kwanza kabisa katika herufi za hijaia. Je, watakupenda? Watakupenda? Jibu ni ndio. Watakujali, watakuthamini, watakupenda hao mabosi zako, ndugu zako, ndugu jamaa na marafiki. Sasa nini cha kufanya? Utakachokifanya, utachukua karatasi nyeupe plain kabisa, alafu chukua zaafarani ya nyuzi. Achana na hizi zaafarani marangi haya, chukua ile zaafarani original kabisa, ile ya nyuzi, ile ndio zaafarani dawa, ile ni dawa kabisa. Kisha itie katika marashirozi. Tafuta kikopo cha marashirozi, chupa ya marashirozi zile zinauzwa madukani. Nunua marashirozi yako, kisha yachanganye katika zaafarani yako ya nyuzi, uiache mpaka iyayuke. Kisha chukua karatasi yako, anza kuandika zile alifu. Andika alifu 122. Utaandika zile alifu, utaziandika mara 122, alifu 122. Kisha basi ukishaandika alifu 122 katika karatasi, tena jitahidi wakati unaandika katika ile karatasi yako, jitahidi kamwandiko kako kawe kadogo, ili mkaratasi wako usiwe mkubwa sana, ili mradi upate kuibalance katika kuitumikia, katika kukaa nayo. Ukishaandika 122 zile alifu, basi utatafuta udi. Kama umekosa udi utachukua ubani, ukikosa ubani chukua udi. Kisha utaifusha ile karatasi yako uliyoiandika pale, na wakati huo ukiwa unaisomea dua na mdomo wako pamoja na pua yako, yani nikiwa namaanisha pumzi yako inakuwa inashukia katika ile karatasi ambayo imeandikwa. Utasoma dua gani? Utasoma dua ambayo inasema ya Subhana ya Allah, ya Subhana ya Allah. Kwa hiyo utaisogeza karatasi katika mdomo wako, utasema Ya Subhana ya Allah, ya Subhana ya Allah, ya Subhana ya Allah, ya Subhana ya Allah, ya Subhana ya Allah. Kwa utasema ya Subhana ya Allah mara idadi ile ile ya 122 kama jinsi ulivyoiandika ile dua. Kisha baada ya hapo utamaliza, utaanza kumsalia Mtume ukiwa umeshika vile vile karatasi yako. Idadi yake ni mara 313. Utasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Mara idadi ya 313. Kisha baada ya kumaliza hapo, dua yako itakuwa imetimia, iko tayari kwa ajili ya matumizi. Utaikunja vizuri karatasi yako, utaihifadhi. Basi unapotaka kwenda kazini nenda nayo, utakapotaka kwenda katika mkutano wowote nenda nayo, utakapotaka kwenda katika jambo lolote kwa mkubwa wako yoyote, kiongozi, pengine alikuwa amekufukuza kazi, unatamani kwenda sasa akakurudishe kazini, nenda nayo ukiwa umeweka mfukoni. Unatamani kwenda kuongea na bosi wako, nenda nayo ukiwa umeiweka mfukoni. Unatamani kufanya jambo lolote katika biashara yako, kaa nayo. Wallahi na kuhakikishia utaona maajabu. We nenda kafanye mwenyewe, mimi sihitaji kusema mambo mengi. Kafanye, alafu utakwenda kuyaona maajabu katika siri ya herufi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba kwa wale ambao kwa bahati mbaya sana, wale ambao wamekuwa wakifuatilia madarasa yetu, tumekuombeni radhi, tumekuwekeni muda mrefu. Lakini vile wale ambao hawajasubscribe katika chaneli yetu, tunaomba wakabonyeza alama ya kusubscribe, wa like pamoja na kushare. Lakini vile vile tuliwahi kuwatangazia vitabu vya majina ya Allah, Allahu Arrahmani Arrahim, mpaka na kuendelea, tukatoa faida zake. Watu wengi wakatamani kuweza kuvipata vitabu hivi. Kwa bahati nzuri vitabu vimetimia, lakini vimekuja, tumevisahihisha, vilikuwa bado vina makosa, tumevirejesha tena. Ninaamini kuanzia leo au kesho vitabu vitakuwa viko tayari, na vitabu hivi vitapatikana kwa swadaka ndogo kabisa ya shilingi 10,000, ambayo swadaka hii tunamaanisha tumeiweka hivyo kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wetu. Yaani hii itakuwa ni swadaka ya endelezo la ujenzi wetu. Katika ujenzi wetu kuna mambo mengi, kuna gharama za mafundi, kuna mambo mengi tu ambazo sio kila kitu lazima tuwaambie. Vitu vingine vidogo vidogo na vikubwa, sijui kuna mbao, kuna misumari, kuna vitu vya hapa na pale. Kwa kifupi ni kwamba kuna mambo mengi katika ujenzi, watu wengi wanajua. Kwa hiyo tukaona biidhnillahi alkarim, kwanza kabisa tunakupongezeni na kukushukuruni sana mliopambania swala la ujenzi. Lakini pia vile vile tunapenda kusema kwamba hapo palipobakia, kwa yoyote ambaye atakayetaka kufanya jambo lake si vibaya, lakini pia vile vile sisi inshallah tutamalizia kupitia kwa yule ambaye atakayetoa gharama yake katika kitabu. Maana yake kitabu hichi unaweza ukakigharamia 20,000, unaweza ukalipia 30,000, unaweza ukalipia 50,000, unaweza ukalipia laki, 200,000 na zaidi ya hapo unaruhusiwa, lakini gharama yetu ya kuanzia ni shilingi 10,000. Hii shilingi 10,000 itakayopatikana kwa wewe ambaye utakayetaka kitabu, basi 10,000 hii itaingia katika mifumo ya ujenzi. Kwa kila atakayepokea kitabu atambue kwamba sio kwamba tunauza, bali tunafanya biashara na Mungu, kwamba wewe utatupatia sisi pesa shilingi 10,000 yako utalipa, sisi tutakutumia kitabu uende ukasome upate faida, lakini pia kitabu hichi gharama hii tunakwenda kuitumbukiza mule mule tena katika ujenzi, ili mradi siku za mbele iendelee tena kukufaidisha katika faida mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba insha Allah kufikia kesho, leo tarehe ngapi ya Rabbi? Leo ni sikukuu ya Idi Pili, tunaweza tukasema leo ni Idi Pili. Idi Mosi ilikuwa jana, leo ni Idi Pili.
Kwa hiyo kuanzia labda siku ya tatu ya Idi na ya nne, bila ya shaka kitabu kitakuwa ni chenye kuanza kupatikana. Utatufata katika WhatsApp, utatuambia unahitaji kitabu, basi tutakutumia kitabu hicho na utaendelea kwenda kukifanyia kazi cha majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kazi zake na faida zake. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba naomba ukabonyeze alama ya kusubscribe, bonyeza like, comment na fanya chochote kile ambacho kitakachokusababishia kwamba wenzako pia wapate kuziona video hizi, kama kushare au kufanya jambo lingine lolote. Jambo lingine la mwisho pia nitoe ombi na tangazo kwa wale ambao wanahitaji nusra. Tumekuwa tukitangaza nusra za ndoa. Kama kuna mtu anahitaji mke wa kumuoa, inshallah tunamuomba aje atuone WhatsApp, tutampa vigezo vyetu, atajaza, alafu tutampatia mke. Lakini pia kama kuna mtu anahitaji mume, basi tunaomba utuone WhatsApp, tutakupa vigezo, utajaza, wala sio vigumu tu. Utajaza jina lako, unaitwa nani, miaka yako mingapi, unapatikana wapi, kabila lako na mambo kadha wa kadha. Na baada ya hapo basi tutaangalia ni namna gani tutakavyoweza kukupa mwenza wako. Kwa hiyo hii kazi tumekuwa tukiifanya katika channel yetu, lakini pia tunaendelea nayo kazi hii, wala hatutaweza kuwa ni wenye kuiacha. Biidhnillahi alkarim, anayetaka mume insha Allah tuone atapata mume tena mwema, na anayetaka mke pia insha Allah atuone kwa kutumia nambari zetu za simu za 0713 52 19 44, na vile vile WhatsApp yetu namba ndiyo hiyo hiyo. Inshallah kufikia hapo ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian ilmaruf Uncle K At-Turiyu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.